Iliyokuwa ndani ya Danieli ndio ninayezungumza hapa, inakaa ndani ya mtu, sio kitambaa na keki za upako na mafuta. Hiyo nguvu iliyoingia kwa Danieli ikamtetea na makano ya simba ndiyo inayotakiwa ingie ndani yako kama mwanadamu unayemtafuta Mungu, sio keki za upako na vitambaa. Huo ni utapeli na uhuni. Nguvu za Mungu hazijawahi kuchakachuliwa. Mungu anajitosheleza na nguvu yake. Neno lake lina uwezo wa kufanya maajabu. Maana yake, kwa nini ninasema yeye Mungu alisema liwepo kwa neno, akasema liwepo anga, lipo mpaka pale unaliona. Viwepo visiwa na mabahari, yapo mpaka pale unayaona. Hakuna muumbaji mwingine, lilikuwa ni neno, nguvu iliyo ndani ya neno. Mungu anatamka vitu vinatokea, anatamka na kaumba, akakuumba na wewe mwanadamu, akaweka sehemu ya roho yake, alafu na wewe ukaanza kuisha. Unaweza kumpa Mungu utukufu. Mashakataraba. Naomba uelewe hiyo nguvu ndio unaitamani leo. Itamani nguvu hiyo, uielewe hiyo nguvu, alafu ipe nafasi jioni ya leo, alafu mpe nafasi jioni ya leo. Haijalishi umeabudu miaka mingapi, haijalishi umekaa kanisani miaka mingapi, haijalishi umekaa kwenye bangi miaka mingapi, haijalishi umekuwa muuza madawa ya kulevya kwa miaka mingapi, haijalishi umekuwa kwenye ufusika miaka mingapi, lakini ipo nguvu jioni ya leo inayoweza kubadilisha nguvu iliyo ndani yako inayopita nguvu zote. Haijalishi umekuwa kwenye vifungu vya giza, mikataba ya familia, mikataba ya ndoa za kijini na mapepo, ipo nguvu ambayo inapita nguvu zote, itakufungua jioni ya leo. Ipo nguvu ambayo itaenda kuleta mabadiliko ya uhai, ambayo mabadiliko yanaweza kushindikana na taaluma, yanaweza kushindikana na siasa, yanaweza kushindikana na madaktari Muhimbili au India au popote duniani. Ipo nguvu inaenda kurejesha uhai ndani ya mwanadamu, uhai ndani ya maisha yako, uhai ndani ya maisha yako. Unaenda kugeuzwa leo, hata kama umekuwa mlevi kwa miaka mingi umechoka, hata kama umekuwa mudangaji kwa miaka mingi umechoka, ipo nguvu inayoweza kugeuza leo jambo, kugeuza leo udangaji kuwa mtu aliye hai, kuwa mtu aliye na sifa ya kwenda mbinguni. Natamani kusikia watu walio tayari kwenda mbinguni wapige makofi na vigelegele, makofi kwa